Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Sasa nimesema niseme mambo machache nayo yanahusu wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Tumepata changamoto kidogo, na nichukue fursa hii kuwapa pole sana wananchi wa Mbeya mjini kwa changamoto iliyotokea katika mgomo wa madaladala na bajaji. Mheshimiwa Waziri wa wizara hii, Mbeya mjini kwa muda mrefu miundombinu haiko sawa sawa, na sababu hiyo ndio inayosababisha migomo. Wananchi kwa maana ya wanaojishughulisha na bajaji, wanaojishughulisha na daladala, wanaweza kawa wanaonekana kama sio wananchi watiifu hivi, hawatii sheria, lakini kimsingi ni kwamba miundombinu ni mibovu ambayo iko chini yenu Wizara ya Ujenzi, lakini pia iliyoko chini ya TAMISEMI. Na mimi hapa nitazungumza kwa kifupi, halafu muangalie utaratibu, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, namna mtakavyolifanyia kazi jambo hili, kwa sababu Mbeya ni jiji kama majiji mengine, na ukienda Mbeya utagundua hili jiji linaitwa jiji, lakini kimsingi ni halmashauri tu kama zingine huko, tena zingine ni bora zaidi. Sasa si kazi yangu mimi kutaja kwamba ina tofauti gani na majiji mengine, lakini miundombinu ya Mbeya ni mibaya. Sasa nimepitia hapa budget, Mheshimiwa Waziri, ni kama tunaeleza jambo ambalo mimi nashindwa kuelewa ni wakati gani tutamaliza, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 66 inasema upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika kwa barabara ya kutoka Igawa mpaka Tunduma. Ndivyo inavyosema, kwa maana ya kwamba kilomita 220 upembuzi yakinifu na usanifu wa kina tayari. Lakini kwenye kitabu chako unasema yani mnaendelea na upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Sasa nawaza ilani ya mwaka jana tulioinadi inasema umekamilika. Saa hizi tumetayarisha bajeti inayosema tunaendelea na upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Sasa ni shughuli gani hii ambayo haiishi, Mheshimiwa Waziri? Lakini pia kwa muktadha huo huo nimalizie. Kwa muktadha huo huo, nyinyi mmeshapita pale Mbeya mjini, malori yanayoelekea Malawi, malori yanayoelekea Zambia, yote yanatumia barabara hiyo. Eneo pekee lililotengenezwa ni eneo la Igawa. Mbeya mjini msongamano wake hauna jina. Ni tofauti na Dar es Salaam ukisema kuna msongamano kwa sababu kuna mvua. Yaani pale ni msongamano, jua, mvua kila siku. Hii barabara ya Tanzam jamani, na humu mmeweka kwamba kuna kilomita 5 ambazo mmezitengea bilioni 5. Nikawa najiuliza ni kutoka wapi kuelekea wapi hizi kilomita 5? Ni kutoka Uyole mpaka Iwambi pale au na zenyewe ziko Igawa tena? Kwa hiyo foleni itaendelea. Sasa jamani, mimi naomba sana, yaani tunapofikiri kuhusu maendeleo ya nchi hii tutazame kwa uwiano, lakini pia tuangalie uzito na biashara zinazofanyika katika hayo maeneo. Barabara hii inaleta usumbufu mkubwa, na nichukue fursa hii kumpongeza sana RPC wa Mbeya, Ulrich Matei. Sasa hivi hamjasikia sana ajali, ni kwa sababu sasa hivi kumeshakuwa na foleni. Upande wa Mbalizi magari lazima yapaki, upande wa Iwambi magari yapaki muda mrefu ili abiria tupite, alafu yakianza malori abiria tunasimama.
Kwa hiyo amechukua hiyo hatua, lakini sio ya muda mrefu, kwa sababu muda ni mali, na hii foleni tunayoisababisha hapo, changamoto ni kubwa sana. Mimi niwaombe huu upembuzi yakinifu, usanifu wa kina ambao kila siku tunauzungumza, kwa kweli ufike mahali sasa ukamilike, tuanze kuona huo ujenzi wa hizi barabara. Na nimetaja hizo nchi chache tu ambazo ndo zinatumia sana hii barabara kwa sababu jiji hili liko mpakani, kwa hiyo linalisha sehemu nyingi. Lakini ninyi mmefanya kazi nzuri upande ule wa mpaka wetu na Malawi, mmepeleka huko meli, mmejenga meli mpya za kisasa. Sasa mizigo tena inafatwa mpaka Dar es Salaam. Kwa nini hii TAZARA walioisema kamati yetu msiitazame kwamba mnapopeleka SGR Tabora, nyingine itaanzia Mwanza sijui mpaka Isaka sijui mpaka wapi, huku nyanda za juu kusini mizigo yake itakuwa inaenda vipi? Na hii reli ya TAZARA iko vizuri, inahitaji tu matengenezo kidogo, lakini pia muiwekee umeme ili iwe ni ya kisasa, ndicho kinachotakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, miatazame hayo kwa upana kwa kweli. Nyanda za juu kusini, SGR, namna mtakavyopeleka hilo jambo. Sio sisi tunasoma tu kila siku humu ndani, hapana, ni mikoa mingi ipo huko na yote tunategemea hiyo TAZARA.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa.